Waumini wa kanisa la Pentecostal Assemblies of God PAG wilaya ya Eastleigh hapa Nairobi wameandamana wakikashifu wanachokitaja kuwa njama ya kuuza shamba la kanisa hilo, wakiongozwa na Askofu Peter Baraza na zaidi ya wahubiri 30. Wanamlaumu kiongozi wa kanisa hilo Patrick Lihanda kwa kupanga kuleta wawekezaji kwa kisingizio cha kuweka maendeleo ya kanisa bila kuwahusisha. Kwa upande wake, Lihanda kwa njia ya simu amekana madai hayo akisema ni njama ya wapinzani wake kumchafulia jina.
Kama sisemi ukweli, walete agreement na minutes ambazo zinaonyesha ni ukweli. Kwa hivyo ninalani na tunalani hicho kitendo, tukikataa tukasema Ngara PAG ploti ni ya Ngara Assembly, haitauzwa wala kupewa kwa investors, na mpango yao hiyo imeshindwa. Alafu kitu kinao kufanya nishutuke pamoja na board na wilaya mpaka na kanisa ya kwamba hawa developers ama investors, mtu ambaye anaongoza wauze hii kiwanja ni General Superintendent Reverend Patrick Lihanda.
Na tunasema hatutakubaliana na jambo kama hilo. Mahali hapa ni mahali pa kuabudu. Kama ni investment, kanisa liko na mipangilio zao. Tunajenga hekalu kubwa mahali hapa kwa bidii yetu, kwa matoleo ya washirika wenyewe tunaendelea. Pamoja nami katika mkono wangu huu kuna affidavit ambayo imeweza kutengenezwa na mmoja kwa viongozi wa kanisa.
Na katika azma ya kuboresha mazingira ya elimu ya idara